Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Watajua, ndio maana tunasema watajua.
Haruna, tukio gani unalikumbuka Yanga kwa muda wote ambao umecheza toka umekuja mwaka 2011 kama sijakosea?
Na mapenzi ya wana Yanga nayakumbuka sana, lakini pia kile ambacho tulitengeneza kwa miaka yote minane au tisa niliyokaa hapa, tulitengeneza vitu vingi na vitabaki kuwa kumbukumbu wangu.
Tukio hili la kuagwa kwa ukubwa huu una maana gani kwako?
Siwezi kueleza maana gani, lakini niseme ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuniheshimisha, lakini kama nilivyoanza kusema siwezi kupata shukrani ya kuwapa wana Yanga. Niseme tu Mwenyezi Mungu awabariki na aendelee kuwalinda na timu yetu waipe nguvu zaidi ya kufika pale ambapo viongozi na mashabiki wana malengo ya kufikia.
Baada ya hapa sasa, Haruna tumtarajie wapi?
Watajua very soon.
Ana hadhi kubwa na ndio maana unaona anaagwa leo hii, lakini sio kwamba anaagwa anamaliza mpira, ana miaka kama 6 7 mbele anaweza akacheza tena. Kwanza tunatoa shukrani kwa mchezaji mwenzetu ambaye alikuwa kama kiongozi, alikuwa anatuongoza vyema nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mimi sina maneno mengi kwa niaba ya wachezaji, ninachoweza kumwambia, namtakia kila la heri huko aendako, na naamini Yanga ni timu ya wananchi, pia yeye ni mwananchi kwa muda mrefu, muda wote anaweza karudi hapa, pia ni kama nyumbani kwake. Ameshacheza miaka mingi katika klabu hii, karibu miaka 9 au 8 kama sikosei. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ana umuhimu mkubwa sana. Sisi tunasikitika sana kwa sababu ana umuhimu mkubwa sana, lakini hakuna jambo lilokosa mwisho. Kwa hiyo tunamkaribisha, anaweza akatupigia akatusaidia japo kwa mawazo, kwa sababu sisi ni wadogo zake. Sisi tunamheshimu na ndio maana klabu imempa hadhi kama hii, na hili jambo ni jambo kubwa, na sisi tunatoa shukrani kwake. Asante sana.